Naomba nitoe wito kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri ambazo wavuvi wake wananufaika na mikopo ya boti za uvuvi kuhakikisha kuwa mikopo hii inarejeshwa kwa wakati na boti hizi zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa ili kuchochea maendeleo ya uvuvi endelevu. Ndugu wananchi, ni matumaini yangu kuwa ninyi mnaokabidhiwa boti hizi hivi leo mtakuwa mstari wa mbele katika kukemea na kukataza vitendo vya uvuvi haramu. Pia nitoe rai kwa wavuvi wote nchini kuendelea kupinga na kupiga vita vitendo hivi viovu, kwani kwa pamoja tulinde rasilimali zetu kwa ajili yetu sisi na kizazi kijacho.
Milioni 11.5 kwa wavuvi wote kwa ukanda wa bahari, lakini pia katika maji ya baridi. Vile vile katika awamu hiyo zilitoka jumla ya boti 160 na wanufaika wote walikuwa ni 3163 wakiwa wanaume 2155 na wanawake 1008. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na wanufaika wa moja kwa moja wa boti hizo zimeweza kutoa ajira nyingi kiasi cha ajira 1880 kwa vijana na wanawake. Serikali iliendelea kutoa mikopo nafuu ya boti. Mara hii ni boti 120 na boti hizi zimekamilika kweli, kwa sababu kila boti kuna boti saidizi wanaita vidingi kwa Dar es Salaam kule, na pia kuna maboya, nyuzi, chubu, bangili, vitafuta samaki watu wa kusini wanaita fish finder na GPS na vifaa vingine vya umuhimu katika boti hizi. Kwa hiyo ni boti ambazo zimekamilika kweli kweli. Rasmi mchakato wa kupatikana kwa boti hizi ilikuwa kuna utaratibu maalum. Watu walikuwa, kuna matangazo yametoka kwa kupitia halmashauri pamoja na tovuti za serikali na wanufaika. Kuna vikundi vya ushirika, pia kuna makampuni na watu binafsi. Mgeni rasmi katika shughuli ya leo au kwa mwaka huu kwa mikoa yetu miwili ya Lindi na Mtwara utagawa boti 10 ambazo utazikabidhi leo. Kutakuwa na boti 5 kwa mkoa wa Lindi na boti 5 kwa mkoa wa Mtwara. Na hivi tunavyoongelea ni kuwa hapo utakabidhi, lakini kuna timu inaendelea kusambaza, nyingine zinaenda Kilwa, nyingine zitaenda Mtwara moja kwa moja. Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo nimetangulia kusema, huu mradi ulianza 2022 na tayari kuna athari chanya, kuna faida tayari zimeanza kuonekana. Mwaka 2022 mkoa wa Lindi ulizalisha samaki tani 10,000, lakini kwa mwaka huu samaki wameongezeka kutokana na takwimu ambazo zipo wizarani, wamezalisha tani 11,600. Hii yote tunajua kwamba kuna juhudi nyingine, lakini boti hizi zimechachusha kuongezeka kwa uzalishaji wa samaki kwa Lindi. Kwa upande wa Mtwara kwa mwaka 2022 walizalisha samaki wa tani 6,000, lakini mwaka huu tunavyoongea kuna samaki wa tani 7,700. Kwa hiyo boti hizi zitawanufaisha wanufaika 427. Hawa ni wanufaika moja kwa moja ambao wataingia katika hizo boti, wakiwemo wapiganaji wetu, ikiwemo wanaume 391 na wanawake 36. Ndugu mgeni rasmi, umeona idadi ya wanawake hapa ni kuwa nao mpaka kwenye uvuvi wanakuwa wanaingia. Kina mama oye! Asanteni sana. Kabla ya kumaliza utambulisho wangu, naomba mgeni rasmi sasa ukaribie kwenye stage, lakini kabla ya kuja hapa nikushukuru tena kwa kukubali kujumuika nasi na pia niwashukuru wa
Kwa majina naitwa Juma Omari Juma, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wavuvi Kilwa UWAKI. Siku kama ya leo nina furaha kubwa kwa kupata hizi boti za mkopo wenye gharama nafuu. Kwa kweli serikali tunaishukuru sana kupitia kiongozi wetu mahiri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameonyesha mfano mkubwa kwa sekta yetu ya uvuvi na tunashukuru sana. Tulikuwa na changamoto za kuvua maji ya ndani kwa sababu vyombo vyetu vilikuwa havina umahiri mkubwa wa kuenda deep sea, lakini hizi boti zitatusaidia kwenda nje zaidi, kwenda deep sea zaidi kwa ajili ya kwenda kuwatafuta samaki waliko. Kwa kweli kwenye marejesho sitegemee kama kutakuwa na changamoto sana, kwa sababu sisi ni wavuvi halisi. Nadhani tutalipa kabla ya miaka 5 kufika.
Kwa majina naitwa Billahi Salmu Waziri, ni mkazi wa Mtwara, Mtwara vijijini, kijiji cha Msimbati. Kupatiwa hivi vivuvi vya halali, basi ninajivunia kabisa kwamba nina uwezo wa kwenda mahali popote, na hata hao nikishawaona basi mimi kwangu haiwi kimbizi tena, itakuwa ni marafiki tu.
Lakini nimeona akina mama pamoja na wanufaika wengine kwenye zoezi hili la mwani ambalo huko tutakapokuwa tunaelekea, niombe elimu iendelee kutolewa na hasa kwenye elimu ya mikopo. Watu wengi sana wanatamani kukopa, lakini wanakosa sana elimu ya mikopo, na mwisho wa siku wanaogopa. Huwezi ukafanya biashara yoyote kama huwezi kukopa. Mabenki yapo kwa ajili ya wananchi. Ndugu Katibu Mkuu, nikupongeze, nikushukuru, bado usichoke katika zoezi hili. Leo tumekuja kushuhudia zoezi hili la wale wachache ambao wamethubutu kuchukua mikopo na hatimaye kupata boti hizi za mikopo ambazo watarejesha kwa muda wa miaka 5. Mimi naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na hii ikawe chachu kwa wengine ambao wana nia njema ya kupata maendeleo.